Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikisha kukutana tena hapa katika msikiti huu Masjid Mizireni kwa taufiki yake, tukiendelea na mada zetu mbalimbali. Leo nitaje hii dawa hii, wengine wanaita mvuje, nafje powder, au Kiarabu inaitwa halititi mashuq. Hii iko ya unga, iko ya vidonge. Hii dawa ni muhimu kutokana na kesi mbalimbali za wanaume au za waume zama zetu hizi. Ni dawa ambayo muhimu sana, hata kutia kwenye chakula, kwenye michuzi. Hii mvuje wanaita. Alafu tutaendelea mbele taje kutokana na kesi nyingi na maswali mengi yamekuja. Kwa mtu ambaye ana tatizo, mfano labda kwa kina mama, akikutana na mumewe kwenye tendo la ndoa, kabla au baada kutoka damu, au katikati ya ile tendo huvuja damu, naye mambo mengi husababishwa pengine na sihiri au shetani au jini anaitwa nani, jini mahaba, si jini asha hii, au kwa mume, mwanamume anapokutana na yule mke inapatikana fashlu, dhaifu, aiza kabla hajaingia katika mechi ndio kwanza anajiandaa, hata golini hajaingia tayari shapata udhaifu. Fashlu inaitwa, yani udhaifu, kunyong'onyea, umeona, na hawezi tena, ndio ishatoka hiyo. Umeona? Sasa yote hii ni akiba, ni nzuri ukaiweka ndani kama ni akiba. Pia inafukuza mpaka mapepo, majini ile. Kwa hiyo mwanamume ambaye anapokutana na mke hulegea, aidha katikati ya tendo au kabla, au anajitayarisha, inarudi. Na kwa mwanamke vile vile, pengine alipokuwa mumewe hayupo, alikuwa na hamu sana na mumewe, yuko fresh kabisa, lakini mumewe anarudi hodi, anajua ndo mumewe, anaanza kupata damu, na akijitizama sio siku zake, pengine kaoga toka juzi, hana na sio tarehe zake zile, ni mauzauza haya. Sasa kwa mwanamume, chukua dawa hii kijiko cha chai kidogo, korogea kwenye maziwa, kwenye kikombe cha maziwa, maziwa fresh. Tena na tukisema maziwa, sio maziwa yenu ya mapakti haya. Haya maziwa yenu sio yakakorogwa maunga hayo mkaambiwa maziwa. Kaambiwa maziwa ya ng'ombe halib ndio tunakusudia. Usitafute maziwa yako sio ya mapakti hayo yaliyokorogwa maunga gani yasiyojulikana, ukajitia na wewe maziwa. Maziwa tunakusudia ni ya ng'ombe. Aiza kama mwenyewe unaona anakamu hapo, maziwa ya ng'ombe au maziwa ya mbuzi au maziwa ya ngamia, maziwa ya kondoo, maziwa badamu yawe maziwa. Glasi, kwenye glasi au kwenye kikombe cha chai, chukua na hii kijiko cha chai kidogo, korogea, kunywa asubuhi na jioni au asubuhi na usiku.
Kila siku. Tatizo lako la ulegevu katika tendo la ndoa, kabla ya kuingia golini au baada, au kishaingia tu pale pale tayari hamna mambo, tumia hii, itakusaidia sana. Leta thanks, itakusaidia sana. Ni dawa ambayo muhimu sana. Na yule mwanamke ambaye anapokutana na mumewe anapata umra, yani damu inatoka, lakini mumewe akiondoka au akimaliza zamu yake tu, basi anakauka mzima. Naye vile vile anaweza akaitumia kwa kutia kwenye maziwa kama tulivyoelekeza hivi, akawa anakunywa. Na kama labda mwingine maziwa yanamletea shida, chukua kijiko wewe cha chakula kile full, jaza, changanya kwenye nusu lita ya asali, kula kijiko cha chai kidogo asubuhi, kijiko cha chai kidogo usiku. Tumia kwa yule ambaye inamletea shida vile vile. Na vile vile kama maziwa unaona yanaleta shida au kuyapatikana ni shida, maji ya uvuguvugu, chukua kijiko cha chai kidogo, korogea kwenye maji ya uvuguvugu, kunywa asubuhi na jioni. Ni tiba ambayo ni nzuri sana kwa watu ambao wana matatizo haya, hata kwa wale ambao akiwepo mumewe mbali anakuwa na mapenzi naye sana, lakini mume akirudi safarini au akitoka kazini anakuwa na chuki mno na yule, pengine anamuona kama maumbile mabaya mumewe, anaweza kumuona kama mbuzi tu. Nini ni tatizo? Wakati mwingine mara nyingi na kuwa haya masubiana. Na sasa kuna grupu linaitwa lile namba 8 auladu subiani. Hawa ndo wanaingia humo kwenye haya majini ashiki, hawa mahaba yanaingia, na ile grupu linakuwa korofi sana. Na ili grupu hili auladu Maimuna ndo wanatoka wale al-khutaf wanaitwa machuma ulete hawa. Na hilo utaona grupu kiongozi wao mkubwa anaitwa Maimuna Banuh. Maimuna Banuh katika Zuamaa, Mazuamaa, Maimuna Banuh. Na hao wako kama wanafika ngapi? Watano sio? Kuna Maimuna Turabi, kuna Maimuna Sahabi, kuna Maimuna Ghamami, kuna Maimuna Khutafi, kuna Maimuna Banuh. Maimuna al-Khutafi yeye ndio hutumika sana kwa hawa, hata wa mafrimason wanaotumia Khutaf, machumba ulete tumia, ndio yuko tayari kumweka ndocha mamake, kumweka ndocha mkewe, kumweka ndocha mwanawe. Na ndio lazima hao watu wanne hawa ndio wanaotakiwa toa kafara: baba au mama, mtoto, mke. Hili lazima hii. Na wako wenye maumbile ya paka na wako wenye maumbile ya nyoka, na wengi wanakuwa maumbile ya nyoka. Sasa mtu anaweka kwenye chumba, kwenye zulia jekundu, chumba hicho haingii mtu zaidi ya yeye mwenyewe. Na ndio wengine utakuta wana masharti ovyo, anaambiwa pengine asilale kwenye kitanda, alale chini chini nyapo au avae kiatu papa na nguru wanaita tofauti. Usione watu wanaendesha maprado, kuna mambo na mambo mazito tu, mambo mazito mno, ushirikina, na hatima yake wanaangukia pabaya tu, kwa sababu hamna shetani uwe na urafiki. Shetani hana urafiki wa kudumu. Kubali khutaf. Sasa mwingine anaenda anasujudia, kwa sababu lazima utakapokubali wewe kumtumikia shetani, inabidi shetani lazima atoe masharti yake naye akupe, ndio wengine umsujudie, akawa hajali chochote. Hao so namna urafiki. Au mtu akakwambia wewe sijui majini wanatumika kutafuta pesa kivipi? Au wenyewe wako mafukara tena, oe hahe, waje wavizie wewe unakula hujasema bismillah, naye waje kudoea. Hakuna mkataba. Na jini sio kama ana kiwanda cha pesa, hakuna.
Jini akishakuwa vile anafanya mazingara ya kuiba pesa. Lakini kwenye mabenki kule hawaibi, maana mabenki nao ni watu ambao hatari sana. Yapo atakwambia si njia za kishirikina amine, lakini si ajabu ukaikuta benki anaweza akaitwa sheikh. So sheikh aitwa sheikh kwa sababu anavaa koti tu. Sheikh mwenye mambo. Unaona akakesha kucha ndani kulinda. Ni mafeni, sio kwa sababu kama haja hapa kavaa koti eti sheikh. Hamna watu wenye mafani yao. Hatafutwi padri wala nani. Tafutwa mwanachuoni. Kadhia kadha kadha kadha. Sasa si nini ndio hivyo anakutumia. Sio shetani kama na pesa. Hizi zote njia ni haramu. Haramu. Haramu kabisa. Na ingekuwa halali angefanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na angefanya maswahaba zake vile vile. Angekuwa tafuta jini, anamtafuta tumikia pesa, au majini wako mafukara tena. Kama unavyoona binadamu, na wako wengine matajiri. Kama liko grupu linaitwa Zelat. Hao Zelat hao sana ni wanawake. Wakimpenda mwanamume mshawishi wale, akampa pesa, akampa hichi, nataka gari, lakini sharti sasa usiwe na uhusiano na mwanamke yote mwingine na wala usije ukaoa. Zelat wa Zelat. Na wazuri kimaumbile, lakini jini hana uzuri, ni kiini macho tu. Nganya wewe utaliona hivi hakadha. Kwa hiyo ikitokezea hivyo, wewe mumeo yuko mbali, unakuwa na mapenzi naye masimu, lakini akikaribia tu nyumbani unaanza kuchukia. Pia dawa hii tumia, tia kwenye mafuta jipake, au ndoto za kuingiliwa sijui na jini mahaba, au kuingilia kumuona mwanamke usingizini, au mwanamke kuingiliwa na mwanamume, kuzaa sijui baharini, sijui anapaa na mwanamume vile vile akadha, na kwa wanaume mpaka wengine wanaingiliwa usingizini na majini. Tuleteni dhikiri, tusijitupe tu kwenye godoro tukajitupa tu bum kala. Sema, soma dua, bismika Allahumma amutu wa ahya. Ne. Huwezi hiyo, sema bismillahi. Bismillahi pia huwezi kuitamka, unajitupa tu, unaona subirini. Na Mtume sasa kishasema bwana, shetani ana kawaida moja, anavizia nyumba ikiwa haitaji dhikrullah, hapo hapo kishapata pa kulala. Sasa anasubiri sahani ya chakula, chai ikisogezwa, hamna alosema bismillah hapo, kala. Na usiku ndo vile vile ananenepeana mle ndani. Kwa hiyo na anawaita wenzie, jamani, hapa kula mtelezo, hapa pakulala mtelezo, pakula mtelezo. Halafu mtu akudanganye eti vijini hao sasa hiyo eti wakuletee pesa, kuletee pesa. Kwa njia gani? Kwa njia gani? Wale wa Freemason unasikia ni nini? Sijui wana mali wanafanya, wana mali wapata wapi? Ndio maana lazima tuwe na, usije ukadanganywa eti hamna kafara. Hili ni chama cha wanga tu. Hata mwanga akitaka kukuingiza wewe anakudanganya. Anakwambia hamna kafara, utatoa sadaka ya chakula, mchele, ingia basi uone. Baada ya miaka yako mitatu mitano unaambiwa bwana zamu yako. Na hatakiwi mtoto tahira, yule ambaye anayekufaa na kukujali. Mtoto kwamba mpeta mtoto ndio yule watu wanataka. Alafu ubaki uadhirike kuombaomba nini basi fedheke. Kafara usije ukadanganywa bwana. Kambo eti Freemason hamna kafara. Hamna kafara, nenda. Wangapi humo wapo wanalala na mama zao, wanalala na mabinti zao, wanalala na watoto wao wanaume, wamo tele. Sio ni watu wanatesa tu na maprado yenye model na mambo mazito, na kwengine wanakuambia wanatafuta yani vipi wajinasue, lakini hamna vipi wajinasue. Na huku ndo washa dini, hapa mimi nikijinasua hapa itakuwa mali itanipotea. Usije ukadanganywa kabisa bana. Utajiri akupe Allah mwenyewe. Na wengine ndo kama hivyo tena.
Wengine anataka awe sijui msanii maarufu, awe nani maarufu, ndio lazima apite njia za shetani ili utambulikane kimataifa. Uende huko, mwingine akalawitiwe huko. Kwa hiyo ni mtihani mkubwa. Ridhika bwana. Kwani wewe nini ushughulike? Wewe ukiamka asubuhi una afya nzuri, unatoka unaenda kwenye shughuli zako, huo ni kuliko utajiri wowote unajua wewe. Kuna watu matrilionea, mabilionea wanakula kwenye mipira, wanatiwa mipira na wala hana fahamu. Wewe umeamka alhamdulillah. Undhur ila man malaka dunya wajmaa, hebu angalia wewe walioimiliki dunia na kuikusanya tele. Wewe unawajua kulikuwa milioni wangapi Tanzania hii na wako chini ya tumbo la ardhi sasa. Wameondoka na nini? Walioimiliki dunia, wafalme mbalimbali wa Ulaya, wa Asia na wa Afrika, wangapi? Lakini hal raha minha, je, kuna kikubwa alichoondoka nacho siku anakufa? Ghaira alqutn wal kafan, isipokuwa kikubwa alichoondoka nacho ni sanda na mapamba yale yanayotiwa kwenye masikio, puani, sehemu ya mbele, nyuma, basi kikubwa hicho. Hana majumba, hana tena thamani kwake. Mabilionea na hata yule Freemason, utasikia si Freemason kafa, kumbe wanakufa hao nao. Anazikwa na gari yake. Sasa gari yake umeona upumbavu zaidi ya ujinga pia vile. Anazikwa na gari, pengine familia yake, wajomba zake mafukara wa kutupwa, eti anazikwa na gari. Anazikwa na hama. Sasa ujahili. Sasa wewe unakufa nini? Ridhika bwana. Wewe umeamka, omba siha. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia ami yake Abasi au mtoto wa ami yake, alimwambia salillaha alafwa wal afya, muombe Allah msamaha wal afya, uwe na afya njema, ndio cha kuomba. Na Mtume alikuwa akiomba sana afya, kwa sababu afya ukiwa nayo alhamdulillah, utaamka kwenda kutafuta riziki, utafanya hichi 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 kile. Acha kuhangaika na utajiri wenye masharti ya haramu, mazingira tete. Na kama we ni ustadhi au shekhe, acha kusikia kauli za uongo na uzushi kwamba eti ukiona shekhe eti hana bodyguard, eti hiyo ushekhe wake si wa kiwango. Yaani wewe ina maana Mtume swalla salam vipi? Aya, ule utasema Mtume Abu Bakar Siddiq alikuwa soma na chuoni. Aya, kina Imamu Shafi'i sio na chuoni na wanatajwa mpaka kiyama. Imam Maliki, Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifa, vipi hao? Ulisikia walikuwa na mabodyguard wanalindwa? Kwa hiyo elimu yao vipi? Na huna popote utakapopita wewe, kama hujapita kwa Ahmad utapita kwa Shafi, hujapita kwa Shafi utapita kwa Abu Hanifa, hujapita kwa Abu Hanifa utapita kwa Ahmad bin Hanbal, utakwenda Imam Malik au Imam Malik. Allah aliwapa elimu kutosha na hawakuwa na kibri na jeuri, na wote kila mmoja aliheshimika. Leo watu badala ya kusambaza elimu vijijini na mijini na mashamba kule wamebaki kutukanana tu. Wengine cha ajabu wamekuja mijini kusoma elimu ili warudi kwao vijijini wakasomeshe, wanabaki kubanana mjini kwao, vijijini kwao hawarudi kule wakasomeshe. Hatima yake sasa wamegeuka maustazi mipasho. Mwanachuoni au ustazi au mipasho bwana. Ukimwona mwanachuoni mipasho sio huyu, pengine aliondokea Kidumbaki huko alikotoka. Habari ndio hiyo. Mwanachuoni kazi yake juhudi ni kusambaza elimu, ni kusambaza elimu kwa watu, na elimu haina mwisho wala mipaka, kwamba wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Na mtu asione haya kwenda kusoma kwa mwenzie, ndio kitu ambacho kinachotawala hivi sasa. Aliyesoma hivi kidogo elimu hivi nini, basi anaona aibu yeye kwenda kusoma kwa fulani. Nitaonekana mimi sijui, nitaonekana kibri sasa. Mimi nimesoma Saudia bwana, nimesoma Sudan, nimesoma Tripoli bwana. Nende pale. Sasa hili ndio tatizo.
Usione aibu, kasome, uweze ukayajua yote. Wanachuoni wapo, nenda kasome na uweke adabu na heshima. Ili upate elimu lazima uwe na adabu na heshima. Sasa ile mtu kuendelea kanyenyekea, mtu nimekuja kusoma bana nahwu, nimekuja kusoma fiqh, anaona aibu. Watu watanionaje mimi? Mimi natajika, nina like tele kwenye ma Facebook bana, kwenye ma Instagram, kwenye TikTok, sio nini. Ile haiwezekani. Ndio kwa hiyo mtu mpaka anajilazimisha kutoa fatwa, wala si mtu wa fatwa, anafyatua tu, anafyatua. Sasa ndugu zangu, isambazwe elimu, na waliokuja kusoma mnatakiwa mrudi kwenu pia mkasomesha hali mbaya vijijini huko, na mfanye harakati vile vile ya kujenga misikiti na vyuo huko vijijini kwenu. Hali mbaya tete, utaosheka kaganda mjini tu basi, atoe mipasho tu mijini huko. Kijijini kwao ukaenda hali mbaya, hamna madrasa, msikiti maili 5 huko enda kwa miguu. Nani anaweza kwenda maili 5? Hana juhudi kwamba da sasa nirudi kwetu nikasomeshe. Wapi? Elimu takiwa juhudi bwana. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa na raha bwana wala furaha, anahakikisha umma wote wapate elimu na kujua. Na ndio maana maswahaba chungu mzima walitawanyika kwenda kusambaza elimu na kwenda jihad. Inasemekana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna kauli kama tatu kwamba alifanya hija na maswahaba, kuna kauli moja 120,000, na kuna kauli nyingine 100,000, na kuna kauli nyingine 90,000, vyovyote itakavyokuwa. Na wakati huo ni watu ni wengi. Lakini jiulize, inasemekana kwamba maswahaba waliozikwa Baqi ni 16,000. Katika maswahaba hao wengi walikuwa fanya tufanye au 90,000. Mtume aliposema liuballigha shahidul ghaiba, ujumbe huu aliyekuwepo amfikishie aliyekuwa mbali. Umeona watu walivyotawanyika, wengine wakafa Syria, wengine wakafa Afrika, wengine wakafa wapi, chungu mzima kuisambaza dini. Leo baki watu watoka nane basi vijijini kwao kule bana kuipeleka dini, wewe ushakuja mjini, ushasoma, kwa nini usirudi kwenu kuwasomesha? Japo kila baada ya miezi mitatu nenda kasomeshe huko kwenu, kwa hiyo usomeshe, alafu unabaki tu kwetu hali mbaya, hali mbaya. Kwa ndio hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, turejeeni kwenye kitabu. Ibilisi asituchezee bwana. Leo ulisikia mwanachuoni gani sio anatukanana, anachambana na mwanachuoni mwenzake nani? Ina maana kielimu bado sisi ni watu wa ria na kujionyesha kwenye mitandao na YouTube, na adabu hatuna. Leo utakuta hataki jaa kusema mimi mwalimu wangu fulani anaona haya, hataki aonekane kwamba kasomeshwa. Kwa balaa. Na ndio maana wanakosa mengi, kufunguka kichwa. Nenda kasome elimu, usiridhike tu. Mimi nina gamba la Saudia, nina gamba la Sudani, si nina gamba la Misri, bado wewe hilo gamba gamba tu. Hilo si gamba tu watu wananunua. Kwani kuwa na gamba ndio nini? Ndio elimu. Una gamba lakini ukipewa kitabu somesha mwanzo mpaka mwisho juu. Unajua ile mikarara ulionyeshwa tu. Labda na kuongea Kiarabu, saala yasalu mas'alatan wa su'alan. Kisha unataka nini? Shida. Tumejaa makhutaba. Sasa hivi piga simu unatafuta makhatibu utapata hata 1000 waje kutoa hutuba. Alafu geuza upande wa pili, tunataka mtu akuja kusomesha fiqh kwenye msikiti, au tunataka mtu akuja kutusomesha nahwu kwenye msikiti, tunataka mtu akusomesha bala. Uone hapo utasafa kote, na misikiti mingi imekufa darasa. Wengi ukikuta msikitini kutoa mahadhara tu basi. Mwingine hana kuleta istifadi kwa watu, yeye atakuja hapo na kitabu chake aje na radi tu yeye. Leo tunamsoma Imam Maliki makosa aliyokosea radi. Huyo unamtizama mkosea Imam Maliki au Hanifa, hiyo akisoma hicho kitabu basi utamsikia anakuambia tu kwenye YouTube tunaona tu raaitu Rasulullah. Weka kwambia nani bwana, unaharibu bwana. Raaitu Rasulullah ndio ilivyo fi'il wa fa'il hapo, na rasuli yu rasuli yu marufui marufuki vipi na kuna fi'il wa fa'il hapo? Au utamkuta mtu ndo kajikaza makelele, Mudhafu ilayhi anamtia dhumma. Wewe umesikia mudhafu ilayhi toka lini akaitwa dhumma? Au nitakwambia kullu bid'atun dalalatu. Wewe kullu bid'atun unaambiwa ma jaa ba'da kullu jurra wa kadha ma jaa ba'da ayu jurra, kinachokuja baada ya kullu au ayu jurra, ukitie jari tena daima milele. Hapo unataka kuingia watu wanachuoni wacha Mungu kama kina Imam Malik wetu watietie mikono, kina Imam Nawawi yuko watietie mikono. Kwa elimu gani unaona wakati mafuul humjui, unasema raaitu Rasulullah, shida hakadha. Kwa hiyo hii ni dawa muhimu tuwe nayo kwenye majumba. Ikitokezea wewe mambo yanaingia katika ulingo legevu, usipaza kwanza, ni vitu vya kawaida. Kuna stress za maisha, na hasa Januari hii pesa inaliwa inakwenda kweli kweli. Kuna mikoba ya watoto, pengine una timu sasa, una watoto 10, 15, watatu, wawili, kuna viatu kuna mabuku, kuna penseli, kuna peni, kuna hao wa vyuo tena nao ndio usiseme. Wa vyuo hao ndio vizuri, na maprofesa wao hawana akili ya kukuza uchumi kwenye mavyuo. Ushafahamu eh? Wao wakikaa wanapanga tu fomu 70,000. Tukaambia mbona hivi? Hawana kwamba kile chuo kikuu wakusanyike, jamani, mnaonaje tukaanzisha mradi wa kukuza hapa, tukawafanyia wepesi. Wengi hao ni watoto wa wakulima na wafugaji, wanakuja wazee wao taabani, hawana hiyo. Wewe wanakuambia rasilimali watu. Fomu ya chuo 70,000, tena lazima upate mbili. Sasa kuna wanafunzi 1000 wakipiga hesabu 40,000 tena lazima ndio hakadha tumeishi hapa. Uwezo kwanza, uwezo ukaendesha nchi kwa rasilimali watu, uwezo ukaenda utegemee rasilimali watu kukamua watu, uwezo ukaenda hata siku moja. Tumia akili kiuchumi, bahari izalishe, ardhi izalishe. Ndio maana Umar bin Khattab radhiallahu anhu aliwaita maswahaba baraza, akaambia jamani, hii zaka wafanyabiashara matajiri inapanda inashuka. Anaweza mtu mwaka huu akatoa pengine dirham 2000, dirham 500, dirham 700, lakini kuna kipindi akashuka kibiashara, aidha atoe kidogo au asitoe. Sasa mimi kuna maeneo Mtume swalla salam aliyakomboa na kuna maeneo Mtume aliyanunua mengi, hali tuyakodishe na mengine tukodishe. Kama wale Mayahudi ni waweledi sana wa kulima nini hizi zabibu na mitende, washughulikiaji almasaqat ni wazuri sana nini. Alafu kwamba kwenye zaka na zile sadakati hazitoki tena kwenye jeshi. Kwenye jeshi maalawansi yao kwenda huko wapi wapi, matumizi yao ya kuacha nyumbani na matumizi yao ya kule, tutakuwa tunatoa kwenye kodi hizi za ardhi tukikodisha. Akapewa mkono. Umeona, hao ndio watu wa uchumi. Wafanyabiashara utategemea wafanyabiashara wabane tu, bana bana, wanafilisika, wanaanguka. Na mwisho wengine mikodi kishakuwa mikubwa tena, mchana asubuhi afungui, yuko tayari akafungue saa 4 usiku, akwepa. Sasa yote ya nini haya? Kwa hiyo vitumike watu rasilimali. Nchi ina madhahabu, ina maalmasi na nini, bado tunaombaomba tu mpaka leo. Tumekalia kiti cha dhahabu bado ombaomba tu. Na watu wanaenda kuomba kwa Ulaya. Wanaenda kuomba msaada, watapanda VIP class. Mpaka wale wenyewe wanauliza, hawa ndio waliokuja kuomba au wanakuja kutusaidia sisi hapa? Ah, ndio wamekuja kuomba. Ungepanda tu economy tu class hiyo. Akadha basi ndio hiyo. Kwa hiyo hali ndio hiyo. Kwa hiyo turejeeni kwenye dini yetu. Wanazuoni, maustazi, mashekhe, shetani anawachezeeni kuchambana. Mnachotakiwa muipeleke dini mbele, vijijini na mashamba na mijini itawanywe. Usidanganyike kabisa, wote ajira. Shetani ana mitego mingi. Kwa hiyo tutanabai, atakupambia sawa sawa. Wewe umemgundua kwamba ustazi mwenzako kakosea, mfate kwake. Bwana, nimeona nani fulani, usijitie wewe kujipeleka mbele mbele, mfate, pengine utapata faida zaidi.
Yeye atakwambia ndio, mimi nimeeleza vile kutokana na hoja moja mbili tatu, hadithi ncha saba bwana. Kuna vitu wafi riwaya, nenda, kuna namba za simu pelekee bwana, kuna moja mbili tatu. Yuko mwanachuoni mmoja ameshafariki na aliwahi kuwa kadhi mkuu, alikufa miaka mingi nyuma, naona sijui kama haifiki 10 siku 15, mingi yule toka alipokuwa alikuwa kadhi mkuu katika makadhi alikuwa yule. Alitafsiri lakini alikosea Tabaraka, hii Tabaraka Suratul Mulk. Sasa ili kwenye radio hii nini walikuwa Sauti ya Tanzania Zanzibar wakati ule inaita, kabla ijawa nini KCB si KBC au ZBC, kabla ya ZBC kuna Shekhe Tumbatu mwanachuoni, lakini sio wanachuoni wa kujikweza ma YouTube, kuna mashehe wa YouTube hao. Hawa ndio wajifanya wako topo hao. Ukijua kidogo gani, hana haja kwenda kusoma, hana haja kwenda kuuliza kwa mwenzie. Yeye akishatizama anafungua like, hii ina like milioni 1, wametizama watu milioni 5 hii. Basi shetani naye akamjaza bichwa, wewe ndio topo. Yule na alikuwa na uwezo yule mzee wa kwenda hata redio kufanya vyovyote, lakini akafunga safari kutoka Tumbatu akaja mpaka mjini, akaenda mpaka kwa yule shekhe aliyokuambia, Allah mrehemu. Kwenda akaambia, bwana shekhe, nimekuja nilisikia Tabaraka ile ukitafsiri sivyo, haiwezi kukubali kwa tafsiri vile. Kivipi? Mmoja sasa yule, kwa sababu alipomuona yule mzee anatoka kijijini shamba, na unajua tu shamba, kaja tu na kanzu yake pengine imejaa madafu na nini basi akaambia ndio vile, akaambia sivyo, mimi naomba urekebishe. Nimekwenda. Lakini sasa baadaye yule akakaa akaenda kwa Sheikh Habibu alikuwa Allah qadasallahu, akaambia alivyokuambia yule mzee sawa sawa, rekebisha. Akaenda kwa Mirza mdogo naye wakati ule wote uko hai, Allah warehemu shekhe zetu hao. Akamwambia mzee wa Tumbatu yuko sawa, kwani wewe ilikupelekea vipi ukaitafsiri vile? Ile bei ulifanya bei gani? Mambo nao au vipi? Kwa nini upeleke vile? Basi tazama, Allah alimpa taufiki yule, akaenda akarekebisha ile, akasema jamani, alhamdulillah, kuna watu wana nia njema vizuri na mheshimu, na yuko mzee kuona mimi nimekosea, kaja kwa hiyo narekebisha nilivyotafsiri vile kinyume na ile sababu nuzuli ndio ilieleza pia, kumbe sivyo, nimekosea na hivi na hivi na hivi, rekebishwa hivi ndio inavyotakiwa. Fate na wewe pengine utapata faida zaidi. Wewe pengine umejua hii tu. Usiwe kama Nabii Musa alivyoulizwa kuna mwana elimu zaidi yako, akasema la. Allah akampa adabu, akaambia nenda maji al-Bahrain ukaonane na Khidr. Khidr ana ilmu al-bawatin, Nabii Musa ana ilmu dhawahir. Hapo hapo chacha. Muona matukio alikuwa yanafanya Khidr yale. Nabii Musa anashangaa, safina unaitoboa, hajui. Unaua mtu, unataka nafsan zakia, vipi bwana unaua? Tulia. Na alimwambia usiniulize chochote utakachoona nakifanya. Akadha. Tuwe na adabu bwana. Mwenzio kakosea, mfate, pige simu. Sawa. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu. Kwa hiyo usidanganyike mwanachuoni au ustadhi au shekhe kwa kauli ambazo zina trend kwenye mitandao, eti aliyokuwa shekhe hana mlinzi halindwi, kwamba huyo eti si wa kiwango. Haya, kina Abu Hanifa si wa kiwango hao? Au siku hizi uonekane wewe mwanachuoni wa badini uwe na gari ile japo ya milioni 25 hivi. Sasa pengine yule yule anayetembea na gari umemsomesha yule, pengine ndio mmealikwa mathalan, shekhe anakuja na kibaskeli chake pengine, basi wote watamdharau mwenye kibaskeli, atakuwa mkono yule alikuja na Prado. Ndio, na hii ndio uwasilia ulivyo, ni uwasilia huo.
Alafu ajabu tena hata kwenye taasisi eti zinazoitwa za kidini. Nilikwenda mimi kwenye taasisi moja ya kidini, nimeshangaa bwana. Unaulizia mtu yani vile alivyo kakaa pale hana nini. Nini kwani nini shida? Shida nimekuja na jambo moja mbili tatu. Nataka maelekezo, nifanyaje na hii ndio ofisi. Mimi simpeleke bana. Kama anataka kumpeleka mpeleke. Sio ndio discipline wewe. Ofisi inaitwa eti ya ofisi ya mambo ya dini ya Kiislamu. Badala kuwa na nidhamu inakuwa yeye inatovoka adabu. Kwa nenda kule, ukajaribu kule, unakwenda kule naye unamkuta, rudi huko ulikotoka. Unarudi kule, nenda juu huko ndio utakayemkuta huyo tena tutajua wenyewe. Mpaka unaambia jamani, hii vipi? Hii klabu ya ngoma au klabu ya nini? Utajua mwenyewe. Hakadha hiyo. Haya sio nimeona mimi mwenyewe. Nilienda taasisi moja inavyojidaiwa ya dini. Na waliowekwa si ndio wao, sio wanazuoni, sio wamesoma wapi, sio wana magamba wapi. Lakini inshallah one day dunia inazunguka, tutakuja kuonana tu kwenye anga. Sasa hivi nidhamu iko wapi? Kibri yani cha hali ya juu. Kafa bil mar'i ithma, inatosha mtu kuwa muovu, an yahqira akhahu muslim, kumdharau ndugu yake Muislamu. Kwa hiyo usije ukaadaika na wewe ukaingia matamaa ya kuingia Freemason. Fulani anaendesha gari, fulani sijui ana magari matano sita, kila gari moja ina milioni 80 ya milioni 80. Acha kujidanganya. Wanachuoni wakubwa wakubwa, acha waliopita, mpaka wanazuoni wetu wakubwa wakubwa katika hapa. Tukija Amir Tajo mdogo ana bauli gani? Sheikh Aliani ana bauli gani? Sheikh Abu mpaka hapa ana bauli gani? Na lakini walikuwa ni mashekhe wakubwa wana elimu bahari. Wewe utawadharau, lakini sisi ambao tuliopiga goti tumejua kwamba watu elimu ipo. Walikuwa na bodyguard, elimu zao sio za kiwango. Amir Tajo mkubwa, Allah mrehemu, alikuwa hana nini? Na wanazuoni chungu kina Hassan bin Amir na wengineo, kina Sheikh Isa, kina Sheikh Fatawa bin Isa, kina Sheikh Muhammad Wanganani, ilikuwa ni watu wazito, kina Sheikh Harith bin Khalif, sio mchezo, wamejaa elimu na walikuwa na mabodyguard. Sasa wewe unakuja na wewe unadanganya, yule alikuwa shehe halibi hana mabodyguard. Ndio iwe Mtume mwenyewe alikuwa na mabodyguard. Haya, wewe sunna hiyo unaifuata kwa nani? Mwana chuoni wewe, kaa watu wakati wote mlango wewe wazodi. Tumekuja bana, kuna swali moja mbili tatu, huyu kaacha mkewe kamwambia hivi vipi? Sasa wewe ushajiwekea na yote kwamba elimu hamna, ndio maana elimu duni ilikuwa kuweka mikwara ile. Aka. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio hivyo Turejee, hii ni muhimu sana. Kwa hiyo kwa nini huyu mwanamke ambaye anamchukia mumewe au anamuona mumewe maumbile kama ya nyoka, ya mbwa, si kama paka hivi, nini afanye? Hii unachukua kijiko cha chai kizima, changanya na maji, kogea kwa siku mara mbili. Kogea kama wiki moja, wiki mbili, wiki tatu. Na vile vile tumia pia kwa kunywa vile vile. Nzuri sana hii. Hata kwenye mchuzi kidogo unaweza kutia kuua mambo ya magesi na kuua uso. Kwa hiyo nilisema nielekeze hiyo. Dakika tatu. Sasa leo nimekuja na mti mmoja muhimu sana. Uruqu sarandal. Uruqu sarandal. Sarandal ni huu. Sisi tunaita msinduzi. Msinduzi. Wengine wanasema mzinduzi, msinduzi. Msinduzi huu. Huu ni mti gome, na magome yake kama nini ule mpande, lakini tofauti. Huu msinduzi. Huu unga. Huu yani ushasagwa. Na huu usije ukapigwa bure, unapatikana visiwani tu. Wewe msinduzi sarandal, kwa lugha yetu ya kitaalamu tunaitwa uruqu sarandal au alhiyatu sarandal, gome, msinduzi. Nitakutajia faida zake tu. Msinduzi kwanza, alafu takuelekeza maelekezo.
Maumivu alamu, yani nasoma lugha ya taifa kwa muda, maumivu yote ya mwili na viungo, tumia mti huu. Sawa? Maumivu yote yanayotokana na uchawi, uchawi ulioukanyaga, kifungo, huwezi kukutana na mke, unakuwa na nguvu barabara, ukimkaribia hamna, tumia huu mti, tija yake hiyo. Istihadha, wenye matatizo ya kublidi kutoka damu, yeye miezi 7 mwaka mzima anavuja. Mbali ya wale waliojitafutia matatizo, kwenda kujitafuta kuweka viruku sijui kuweka vibati sijui kwenye mili, kwenda kuweka vinini, bado dakika moja, ushafahamu kuweka viruku, kujiweka vidude gani, kuweka midude siku chini asizae. Acha mila za kipotofu za Ulaya huko, wanaozaa watoto wawili mtoto mmoja, na fikra za Kichina kwa fikra mgani kwamba dunia ikiwa watoto, nchi ikiwa na watoto wengi ufukara. Ufukara husababishi na kuzaa sana. Ufukara na umaskini unasababishwa na miundombinu mibovu ya nchi. Allah kishasema kimcha Allah subhanahu wa ta'ala, yaj'al lakum, katika sura Nuh, atakujalieni mashamba na mabustani na atakujalieni mali na watoto, sio kingine bana. Kwa leo watu wanakusanya mapesa ya wafanyakazi chungu mzima, wanazalisha miradi. Haya, wafanyakazi wao wana nini? Watu wachache tu wanatoronoka na pesa za wafanyakazi. Tena tena lazima unaambiwa wewe pesa yangu mimi ukanilazimisha, kuna nini hapo? Wakazalisha, si haki yenu hiyo bwana, si haki yenu. Sisi juu yetu ni nasaha. Sasa mkituchukia pote namba yetu chukieni, lakini sisi tunatoa nasaha, si haki yenu bwana. Pesa yote unazochukua za watu ukazifanyia miradi, zile si zako, za hawa ambao wenye hizo pesa. Waite wenyewe waambie, wewe ulikuwa na 500,000 yako imezalisha kiasi fulani. Wewe labda kama utajilipa ujilipe wewe kutokana na usimamizi, tena inavyojulikana kisheria. Kikawaida huyu msimamizi alipwe ngapi basi. Lakini uwezo ukakusanya yule sui ana 10% anakatwa ya mshahara, yule 50%, yule 60, alafu tunazalisha, unajengea majumba, alafu mnalipana mishahara kule, unafurahi mwenyewe. Maisha rahisi zaidi, maisha laini kwa pesa za watu, zile si zenu, si zenu bwana. Au unachukua eneo la mtu, unajenga wewe nyumba, unakuja unakodisha, unampa hivi vyumba viwili, si chumba kimoja, alafu hii ardhi ni yake yeye huyu, hii lazima iwe ushirika. Haya, alafu tena tunasema tunapambana kutokomeza umaskini. Kwa hali hii umaskini utaondoka vipi? Na wote wafanya kazi mpaka anafika kustafu anakuwa duni tu. Mapesa chungu mzima yaliyochukuliwa kikundi tu cha watu wachache, basi kazikusanya, wakazalisha miradi, wakajengea majumba, wakajengea mamoli, wakajengea manini, wanaingiza. Huyu mfanyakazi hana lolote la faida. Mwisho hata watoto wake pia wanamchoka vile vile. Baba, umefanya kazi miaka 50, miaka 40. Tunasema tunaenda hija, tunaenda hivi, tunamwogopa Mungu. Uwezo ukachukua katika dini, sharia. Uwezo ukachukua pesa yako ukasema si zako. Si zako kabisa. Kwa hali hiyo umasikini utadumu maisha. Mstafu. Kwa mti huu sarandale, mzinduzi, kwamba maumivu yote ya mwili na viungo, maumivu yote ya uchawi na uchawi uliokanyagwa, kifungo, mtu hawezi kukutana na mkewe, istihadha, kutokwa na damu miezi 3, miezi 6, mbali ya wale walienda kujitafutia kuja kula midonge mijira, eti anakatatoka moja naye anamzuia asije mtoto mwingine. Miradi ya watu hiyo. Wasalasul bauli, maradhi ya kutokotokwa na mkojo, tokotokwa na mkojo mtu bila kujijua, cha vinatoka, kija kutamaki kumeloa, salasul bauli inaitwa. Na vile vile wal infilati, zile infilati ni yule anayetokotokwa na upepo kila mara, kila mara anatokwa na upepo yeye, maradhi hayo. Wal haja ghaitan Au yani kutokwa na haja kubwa au ndogo bila kujifahamu. Faida ya mti sarandali, alafu takupa matumizi yake bila kujijua. Anakuja kutamaki kashajaribia, anakuja kutamaki, kumbe mimi nimejikojolea. Sawa. Sukari ya mauzauza na mazingara, saratani yani kensa, iwe ya ngozi, iwe ya damu, iwe ya mapafu, iwe ya shingo ya kizazi, iwe ya utumbo, sijui chango ya mauzauza na yako ya maradhi ya mauzauza haya. Sawa eh? Min alhasad, yani inayotokana na hasadi na uchawi. Sarandali, msinduzi huu gome lake ni hili. Sawa eh? Halafu istihadha, yani kutokwa na damu wakati wa jimai. Mwanamke yuko freshi, kajipamba, kajifukiza maudi, chumba chote kimeanikiza maudi, mwenyewe anafurahi, mumewe anakuja au anarudi leo kazini, akija au anakutana na mumewe, mambo yameharibika. Wakati mwingine michezo kabla ya tendo la ndoa au baada yake, toka kabla ya tendo tayari huyo anakuwa mwanamume ndio mwenyewe tayari mambo msumari umesimama barabara, anakuta damu. Sarandali, msinduzi, tumia. Kukosa bahati njema, ndio tunasema si mwenye mikosi, nuhsi, tafaul, faqlu tafaul, sawa eh? Migogoro, munazaat, migogoro kwenye nyumba, jambo dogo tena, fi sababi tafi, yani sababu ndogo tu mgogoro, jambo dogo tu mgogoro, jambo hivi tu, mke wangu niletee chai, kakosea, pengine mara alishikwa na haja akaenda msasa, sasa ungekuwa niletee mimi hapa yani, au mke jambo dogo kishavimba, na ukimtizama hana mimba, maana mimba nayo inaendesha, inategemea inakujaje sometime. Jamani, unaweza ukaamshwa pengine saa 8 za usiku na linatakiwa bungo, hilo bungo la Pemba tena likachomwa kwenye mti, ushafahamu, uende Pemba za uruke, ushafahamu eh? Lakini hamna sababu, yani mivutano kwenye nyumba tu, huyu watoto hawaelewani ndani ya nyumba la nini. Uruku sarandali, msinduzi unapatikana visiwani, usije ukadanganywa danganywa nje, visiwani hapa Unguja na Pemba, sawa. Tafi, sababu ndogo tu, tumia hiyo. Tutakupa maelekezo vipi utumie. Kwanza nakupa faida ya mti ambao Allah ametujalia mti huu katika visiwa hivi. Tupo eh? Majeraha na vidonda vilivyo muda mrefu, majeraha na vidonda vya muda mrefu. Fashlu dhakari, yani dhakari kulegea katikati ya tendo la ndoa au kabla ya tendo la ndoa, kulegea nazima. Mambo ya kuchelewa kuoa au kuolewa, kila anapokwenda mahala anakataliwa, posa inasimama, ndoa watu wanatumaini kwamba alasiri leo binti yetu anaolewa. Saa 3 asubuhi siku hiyo inapigwa simu, bwana, tumeshairisha na mahali tumesamehe. Yapo haya afahamu, yashatokea bwana. Wanaume hao hawasimami posa. Na hiyo mwanamke acha kujirahisisha tu, nakupenda, unanipenda kweli, unaenda tena unatoa tu, unaachia tu, unaachia cheni, mwambie unataka mimi njoo kwetu posa unioe kwa halali. Sasa kushijirahisisha, alafu hata wanaume washaona wanawake wenyewe wasiojitambua hao na balaa wanawapeleka mpaka kwenye magofu, kwenye vichochoro, kwenye majani huko, twende. Yaani wewe mwanamke thamani yako iko wapi? Mwanamke ni mtu wa thamani bwana, kuliko dhahabu na fedha mwanamke. Na ndio maana hata Uislamu umempa heshima kubwa mwanamke, ukamhifadhi. Watu wa magharibi wanamvua nguo na kumhadaa. Wanawake mnaweza, mnaweza. Alafu kama kukashifiwa tu makazini huko, kwa nini wengine ndio wanakashifiwa kwenye magomo huko, kwenye kuimba, ili mwanamke awe mwimbaji mzuri, asadiki, apate malaiki mengi, ndio ile adhalilishwe kule, afunuliwe funuliwe kule, akanyage kanyago na vijana dume mizinifu. Heshima yake kwa sasa ndio hiyo.
Mtu wa thamani bwana. Kuchelewa kukosa ladha ya jimai. Sasa tunakuja matumizi, kukutajia vitu vyote hivi. Kutumia hii hutumiwa kwa kunywa, hutumiwa kukoga, hutumiwa kujifukiza. Nyumba yenye migogoro, mivutano, fukiza sana kwenye nyumba. Nini? Kwa maradhi yote, maradhi ya siri, maumivu ya mwili, viungo, shida, kumwona mume sura yake kama mbuzi, sijui kama mnyama gani, mambo ya tafriki sana yanakuwa tafriki. Pengine mwanamke alikuwa anagombaniwa, washakuja wachumba 10, wote wamekataliwa, umekwenda wewe, yule ndio yule alikubaliwa, watu wanafanya yao tafriki. Chuki. Chukua kijiko cha chai kidogo, korogea kwenye kikombe cha chai au uji au maji ya uvuguvugu au kwenye maziwa, kunywa kwa siku mara tatu, kwa maumivu yote tuliokutajia na maradhi yote, istihaba na nini, tumia hivyo. Kijiko cha chai kidogo, korogea kwenye maziwa au korogea kwenye chai au korogea kwenye uji au korogea kwenye maji ya uvuguvugu, kunywa kwa siku mara tatu. Uruqu sarandal, hii sarandal mashuq, msinduzi lakini umesagwa we ndio gome hili. Litizame uzuri gome hili, sawa? Mara tatu kwa siku. Haya, aliopata mambo ya ganzi, viungo kukacha, kukaza, maumivu ya nyonga, maumivu ya nyonga, magoti, miguu, vidole, kuinuka hapo mpaka apige makelele, anadata, kukaa muda mrefu hawezi, kitako. Vipi afanye? Chukua kijiko cha chakula kimoja na nusu, kijiko cha chakula milakata, kijiko kimoja na nusu cha chakula kile, kijiko kimoja chakula na nusu yake, tia kwenye lita moja ya mafuta ya zaituni au mafuta ya mkunazi, changanya vizuri, tikisa vizuri barabara. Mambo ya ganzi, stroke, sijui kuparalyze, kupooza, viungo kukosa hisia, hata mtu anakuchoma sindano, alyubs au yabusa, uisi, sisimizi anakutafuna uisi nini, jipake mwili mzima kwa siku mara mbili, na kunywa unakunywa kama tulivyoelekeza, kijiko cha chai na kujipaka kwa siku mara mbili, asubuhi aiza na jioni au usiku mara mbili. Sugulia kwa matatizo yote ya ganzi, kupooza viungo, kutohisi viungo, hata mtu anakunywa kuwa uisi. Fanya hivyo, tumia hiyo, sawa? Changanya kwenye mafuta ya zaituni au mafuta ya mkunazi, sawa. Utapaka asubuhi na jioni, sawa? Haya. Kwa kuondosha mikosi, nuhusi, mtu waume wasimami unakuja, au mwanamume kila anapokwenda anakataliwa, kila anapokwenda anakubaliwa matumaini, alafu ambao bana wenyewe wataka, au binti kama hiyo. Wengine inakuwa matatizo, mwingine anakuwa na madudu mabaya, wengine vifungo. Nini? Kijiko kikubwa cha chakula full, chemsha na maji lita 2, maji lita 2 chemsha. Ukisha chemsha hii, kunywa kikombe cha chai kutwa mara tatu, na pia ujipake kutwa mara tatu, kuondosha nuksi na maradhi mbalimbali yaliyokuwa kwenye mwili, na maradhi mbalimbali yaliyokuwa kwenye mwili, pamoja na manoksi, mikosi, maradhi ya tumbo, maradhi ya istihaba, kutumia kwa kunywa na kujipaka kwa njia hiyo. Aya, vile vile kwa upande wa kukoga, kwa kuondosha nuksi, mikosi, kiza cha mwili, chukua kijiko cha chakula na nusu, kijiko kimoja chakula na nusu, na maji lita 2, changanya kwenye maji ya lita 20, Yaani ukishachemsha hiyo barabara, itie wala usichuje, itie kwenye ndoo ya lita 20, jaza na maji mengine tena, huo unakogea. Na unakogea tu msalani au bafuni, unakogea kwa siku mara mbili. Utakunywa nusu kikombe cha chai kabla ya kukoga. Kwanza unakunywa nusu kikombe cha chai alafu ndo unakoga. Alafu ukija kukoga mara ya pili pia unakunywa nusu kikombe cha chai alafu unakoga. Na kunywa ni mara tatu. Kwa hiyo mara ya tatu unakuwa tena wewe ukogei, unakunywa. Au kama afya yako inaruhusu unaweza kuoga hata mara tatu, sio tatizo. Sawa eh? Si shida kuondosha mikosi. Kijiko cha chakula kimoja na nusu unachemsha na maji lita mbili. Lita mbili. Ukishachemsha barabara, itie kwenye ndoo ya lita 20, jaza na maji mengine. Kabla ya kukoga unakunywa nusu kikombe cha chai, alafu ukoga. Na jioni vile vile, yani kwa siku mara mbili utazipanga mwenyewe kukoga. Na vile vile kama utaweza kukoga mara tatu sawa, lakini kabla hujakoga unakunywa nusu kikombe ili zitoke nuhusi na mikosi ya ndani ya mwili na nje, vifungo hizo, raptu zote zitoke. Sawa eh? Kukoga ni mara mbili kwa siku, na kama mtu afya yake inamruhusu hata mara tatu. Sawa eh? Kwa hiyo kwa minuksi yoyote ile, na minuksi sio vifungo, na kwenda wewe ushapeleka jela kazi wenzio wanapata, na cha ajabu wengine ambao pengine ulikuwa unawasaidia wewe maskulini wameshaajiriwa, wewe kila unapokwenda wewe kiza kiza kila nini. Lakini pia upande wa pili lazima ujiangalie, je, mimi mama yangu na baba yangu tuna mafahamiano mazuri? Pia ujiulize vile vile, maana huwezi ukatoboa kwenye maisha hii kama mama ana kinyongo na wewe au baba ana kinyongo na wewe kutokana na muamala mbovu wa mtoto kwa wazee wake. Kwanza mtoto wewe huna uwezo kumlipa mzazi wako kwa chochote kile, chochote. Mnunulie visiwa vyote vya Dubai na makodi yake yote, mwambie pesa chukua, mnunulie Zanzibari yote, mnunulie iwe yake, bado hujamlipa mzee wako kwa chochote, hamna, hujamlipa bwana. Na mzee ana haki bwana ya kwenda kwa mwanawe ana njaa akakuta hotpot akala, na wala huyu mkwewe si mke wa mwanawe hawezi kumzuia chakula cha my husband, kula vizuri mzee. Sasa huyu mtoto kwa nini mpaka babako anafika hapo kuja kwako yeye anakuja kula njaa inamuuma? Ina maana huna miamala mizuri na babako, kwa nini usimpelekee? Tunzi huna cha kumlipa. Kama alivyosema Mtume, anta wa maluka liyabika, wewe na mali yako ni miliki ya babako wewe. Kwa hiyo ile mzee kuja kukuomba wewe sijui nini nini, na wewe mtoto kwa nini ukae mpaka babako aje kuombe au mama yako mpaka akuombe, au kumtembelea baba yako mama yako mpaka usikie anaumwa? Sio mtoto wewe wa aina gani? Utatoboa kwani? Na mtoto alikuwa na muamala mzuri hahudumii wazee wake, kama anafanya kazi kwenye maserikali au kwenye manini, hata watu binafsi inayo haki wale ya kumkata mshahara wake akapelekewa mzee wake vile vile. Katwa katika mambo ya vikosi fulani fulani yamo kama jeshini huko nini, wakaenda kumshtaki. Mimi kusudia kama miaka fulani, yuko mzee mmoja alikuwa kara leo, lakini zamani kidogo, ilikuwa miaka ya zamani 1991, 91, juzi 91 hapo. Huyu bwana alikuwa kanali wa jeshi, na unajua kanali nchi anakuwa alafu somi bwana, lakini alimtelekeza baba yake kwa sababu ya mwanamke. Na nyinyi wake sio sababu nyinyi ya kuwakosesha radhi ya waume zenu. Kwa sababu mbona we mke unachukua baba yako, unachukua mama yako, unamleta kwa mumeo hapo, na hamna kesi wala nini.
Lakini mama wa mume kaja hapo tena siku make saa nyingi toka mamako aje hapa hivi anachafua choo, sijui mimi hanipendi nini. Mbona mama yako anakaa miaka hata 10 ulete hata kesi kwa mume, na ukoo wako wote mmejazana kwa mume? Vipi bwana nyi wake, msiwasababishie waume zenu kwenda motoni. Kama unampenda mumeo, mpende na mama yake na baba yake, na muhimize mumeo kawatoe kijijini uwalete ni tukae nao hapa. Lakini ndio kwanza naambia mumewe, are you love me? Are you serious? Are you nini? Na hicho Kiswanglishi chenu hicho. Kama unanipenda, kwani huyu mamako lazima ukae na wewe? Kwani hana watoto wake wa kike? Na wewe mama yako mbona umemleta kwa mumeo hapo, hana watoto wake wengine? Lazima tuyaseme, tusiyafumbie macho. Basi yule alimtelekeza bwana. Ana majumba na nini, yule mzee alikuwa kaa maeneo hapo Raja. Imekwenda sasa watu, natazama mtoto wake ndio huyo. Halafu yule mzee mkewe alifariki, akasema mimi siwezi kuoa kwa sababu sijui huyu mke nitakayemuoa huyu mwanangu huyu atamnani vipi. Mimi nitakuwa sipo, nikirudi atajifanya na mapenzi, mwanangu mwanangu, lakini kwa sipo kiasi. Kwa hiyo mimi sioi, najizuia. Na kweli yule mzee akamsomesha mwanawe na nini hivi, kahangaika. Basi yeye hatima yake, malipo yake anaenda kula na bebi. Wengine ndio mpaka ile akiombwa na mama yake, mwanangu nataka pesa shilingi 2000 ya kununua vidonge vya sukari si vya nini. Mama, mimi sina pesa. Ujue tarehe zetu haziaminiki mpaka tarehe 50 60. Alafu hapo hapo anapigiwa na hawara yake, bebi, na shida 500,000 tu. Subiri sasa hivi nakurushia na yakutolea. Haya, wewe utatoboa. Sasa lazima ujiulize, mimi je, muamala mzuri na mamangu na acha kama yule jendaeka mmoja eti anataka yeye aombwe radhi na mamake, anapewa fatwa hilo haliwezekani, utazidi kuangamia. Mamako eti mamake ajempigie yule kweli jendaeka aje ampigie goti mamake, hiyo haliwezekani. Akatafuta sio shegani wa vichochoroni hao, sio mashehe wa YouTube, akaambia du, mamako ana haki ya kukupigia goti we mtoto. Anaulizwa, unayo hoja hiyo? Zipo nyingi tu, lakini ndio watu wamekutana majendaeka maatu wote maatuhani hivi na hivi na hivi, ambaye hivi. Basi yule mama ananambia mimi, huyu sijampigia goti wala sijamwomba radhi, hafanikiwi. Nitakapompigia goti mimi si ndo ataangamia huyu? Na kweli na hatoboi. Sasa ujiulize, je, mimi nina miamala mizuri na wazazi wangu? Baba yako au mama yako ameshakufa mwaka ngapi huu? Ushawahi kumwombea dua? Ushamtolea sadaka? Yote ujiulize. Tuliwahi siku Tabora, sehemu moja inaitwa Sikonge. Wakutana jamaa anataka sijui dua sijui na nini. Sasa tukaongea yule jamaa, na kweli msomi mzuri na nini, lakini hana hata ile vumilia, hana ile vile vumilia, na wale ile ya pili vumilia utafika, hana. Ana miaka chungu mzima, wale wote waliopitia mikononi mwake kuwasomesha na nini. Halafu ni mtaalamu wa lugha, ana lugha 7 na zote ana vyeti. Ana Kifaransa, sio Kiitaliana, Kijerumani, malugha lugha yanayo, languagist. Vipi sasa? Kamuuliza yeye, ndio wewe kaja katuona sisi tuko msikitini pale, na yeye akaja. Anajua na mimi Muislamu na nini na nini, tatizo ni mimi bwana sitoboi na kinini tatizo. Sasa kamuuliza, sasa mimi baba yangu na mama yangu wamekufa zamani. Baba yangu alitangulia, halafu mimi sijui niko darasa la ngapi. Lakini ninavyoambiwa walipata shida sana kuhusu mimi. Leo walikuwa wananipenda sana na wameniachia nyumba hizi 3. Sema mjombangu mwaminifu bwana alikuja akanikabidhi na hivi na hivi, na wasia aliandika yule mamangu na babangu kwamba nyumba zikodishwe, watoto wangu, mtoto wangu asomeshwe.
Lakini mjomba alifanya vile. Alhamdulillah, ni wachache watu wa namna hiyo. We babu mzaa baba anawabiginya wajukuu zake, anauza nyumba za marehemu mwana. Ndio warithi hao, ndio warithi namba moja watoto wao. Watoto hao. Basi anawadhulumu. Hivi ndio hivyo. Tukamwambia ushawahi kuombea dua? Mtu akishakufa sikafa bwana. Uombe dua. Kuombea dua sio ngoje mpaka eti mfungo tatu eti mpaka si Ramadhani. Kila unaposwali Rabbi ghfirli waliwalidayya kama rabbayani saghira. Waombee hata kwa lugha yako ya taifa, ya Rabbi wasamee wazazi wangu dhambi zao na uwamiminie rehema zako. Waombee kila siku, sio mpaka fungo tatu au sio mpaka Ramadhani, mpaka Ramadhani, kila siku unatakiwa uombee. Basi yule alishtuka, mimi najua mtu akishakufa ndo kafa. Mne hiyo. Basi yule bwana akawa anafanya kila anaposwali anaombea dua, anawatolea sadaka. Ikufika muda hata mwaka kumalizia alipiga bwana, sasa hivi alhamdulillah bwana, yani ajabu bwana, ile vumilia utafika nini, basi imekuja nimepandishwa pandishwa sasa hivi na ile nini staff sergeant anaita na kile kidude kipete. Sasa hivi yuko big. Lakini pamoja na hivyo hana kiburi yule bwana. Kuna watu silimbukeni wa vyeo bwana, na wala silimbukeni wa pesa. Malimbukeni ndio wale kapata vipesa sio kienda kupiga show, limbukeni yule anaonyesha mahela ile. Kwanza unajiusudu. Sasa ule ulimbukeni ule na chokoraa apate pesa lazima aonyeshe kwenye mitandao mapesa. Kapata gari jipya lazima alionyeshe kwenye mitandao. Ule ulimbukeni, acheni ulimbukeni. Huo ulimbukeni. Waonyesheni wewe una pesa. Kuna watu wana mapesa wala hawajui nini wafanye na wala huwajui, na wanaweza kaja kuswali wala usijui. Kwa hiyo utizame muamala mzuri na wazee bwana. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidayni ihsana. Mungu ameshapitisha hukumu, asiabudu yoyote isipokuwa yeye na wazee wafanye wema. Kwanza ujiulize mambo yako hayendi, muamala wako na wazee wako mzuri. Mamako yuko hai, mfate mama, naomba dua zako, sijakukwaza. Hivyo kuna watu wamebezi kwa wake zao tu, hawana habari kabisa wazee wao. Mzee yuko kijijini huko ndio kwanza, mtoto yuko mjini anakula bata na mamsapu wake, na ndio kwanza babake anampigia simu, baba ukija Jumapili niletee na shina la mihogo. Mwingine tena hao venye digirii, dada zetu tena na vidigirii na vimasta na vidoktoru, anamchukua mzee wake mamake, anakuja kumpikisha mjini, kumfanya house girl wa kiaina. Wengine washakufa wazazi, kazoea majiko ya figa yale ya mawe na kuni. Na leo naambia sio zima hapa kuka na kufuli mbali. Mimi Bi Martha yupo, wala sishughuliki. Ampikie yeye, ampikie mumewe. Acheni huo kuwafanya mama zenu ma house girl bana, na kuwafanya baba zenu ma house boy, kwamba uko zako unapiga simu tu eti mzee ang'oe mashine ya mihogo akuletee, ulimpelekea pesa ya kulima huko. Sasa kwa njia hiyo utoboi. Kwanza ujiulize, halafu sasa ukiona miamala yako mibovu rudi kaombe radhi kwa wazee, hapo utatoboa. Ushafahamu eh? Kwa hiyo changanya kuogea hizi dua eh? Wazee wako wapita mbele yake uombee dua. Kwa hiyo unakoga kwa siku mara mbili kuondosha nuksi na mikosi tupo eh? Na kabla ya kukoga ndio kama hivyo, utakunywa nusu kikombe cha chai kutwa mara mbili kabla ya kukoga, na ukimaliza kunywa ndio ukoge, na ukirejea mara pili hivyo hivyo unakunywa afu unakoga hizi. Halafu vile vile kujifukiza, utajifukiza mara mbili mpaka mara tatu. Unga unachukua kijiko cha chai, tia kwenye moto, jifukize. Na si mbaya kama mtu akachanganya na udi pia, na udi akajifukiza kuondosha kiza na mikosi. Vile vile eneo ambalo biashara inazorota au watu washafanya husda, sawa eh? Vile vile eneo hilo choma idawa, na vile vile chukua vijiko vitatu vya chakula, changanya kwenye maji mengi kama lita 20 hivi, vijiko vitatu vya chakula, koroga vizuri, alafu ile eneo mwagia nyumba yako, mwagia, pigia deki nyumba yako pia, utaondosha vitu vingi kabisa. Na vile vile kwa upande wa mtu ambaye mwenye jeraha la muda mrefu, safisha ile jeraha. Ushasafisha, nyunyizia ule unga wake, Alafu bandika pale, kama funga kama na kitambaa safi, lakini au bendeji, au vile vile kama hutojali, chukua ule unga, changanya na asali, uwe mzito mzito, bandika kwenye jeraha pale. Kwanza asali inaua bakteria, bandika pale, alafu funga na bendeji. Kila siku fanya hivyo, jeraha lile au hicho kinachoitwa kidonda ndugu kitapona. Wewe mwenye matatizo si ya vidonda, si vya sukari, si ya viponi, si nini, tumia hii, itakusaidia sana. Na pia kunywa ndio maelekezo kama tulivyoeleza. Kwa yule mwanamke ambaye inatoka harufu mbaya sehemu yake ya mbele, kikwapa cha chini wanasema, hii utakunywa kama tulivyoelekeza. Kijiko cha chai korogea kwenye chai au maziwa, kunywa kama tulivyoelekeza nyuma. Halafu nyingine chemsha, chukua kijiko cha chakula full, kijiko kimoja na nusu, chemsha maji lita 2, stanjia. Na vile vile jifukizie unga huu, ile harufu ya kikwapa cha chini, harufu mbaya na mbovu itatoka, itakuwa safi. Mwenye kikwapa swanini, swanini inaitwa kikwapa sugu. Kikao kuna watu vikwapa ukaya hapo kikwapa kilivyokuwa, hata akoge vipi, hata ajitie mafuta gani, miski za dunia nzima zikusanye, hicho kikwapa kile huyu sipaparike. Chukua yale mafuta zaituni tuliyokuambia, sawa eh? Tulitaja mafuta zaituni yale, uyataja ni nini? Kijiko kimoja na nusu cha chakula eh? Tia kwenye lita 1 ya mafuta zaituni au mafuta ya mkunazi, jisafishe kikwapa, alafu sugulie hii, sugulia kwa mafuta yani, jisugulie uzuri. Au njia nyingine, chukua unga huo wa uruku sarandal au msinduzi, changanya kwenye kama liwa ufanye vile kwenye kisahani hivi, changanya na maji, au kama una maji ya wardi au maji ya marashi changanya, alafu jisugulie kikwapa kwa siku mara 3, kitaondosha swani, harufu mbaya ya kikwapa. Na wale wenye mnuko wa mdomo, na kutajia baadhi ya mti huu, mnuko, mdomo unanuka, akiongea hapo watu ndio wengine wanajikaza tu, ndio hawana jinsi mara anakuwa na dharura hapo bwana, nisubirie tutaona na baadaye, kumbe anakimbia harufu. Chukua, fanya Colgate yako hii, sugulia. Na Simba ya vile ukaichanganya na asali ukasugulia. Asali nzuri sana bwana ya kuondosha harufu za kinywa nini, na dawa hii changanya, unaweza kuchanganya na asali ukasugulia kinywa, ulimi hivi. Au unaweza ukachukua unga ule ni mtupu katia kwenye mswaki unasugulia, kuondosha harufu mbaya ya kinywa na harufu ya kikwapa, ndo kama hivyo tulivyokuelekeza. Na maradhi ya tumbo anfaa wa ajwad, na maradhi yote ya tumbo bana inanufaisha mno. Na yule mwenye maradhi ya vidonda vya tumbo muda mrefu anateseka, chukua kijiko cha chai cha isarandal, msinduzi kwa lugha yetu ya taifa, kwa lugha ya Zanzibar wanaita msinduzi. Chukua kijiko cha chai full, korogea kwenye maziwa, kunywa kwa siku mara 2, vidonda vya tumbo bidhilai au michubuko itaondoka. Hospitali hawana dawa za kutibu vidonda vya tumbo, utapewa madozi endelevu mpaka ufe. Na vile vile kwa yule anayekojoa kitandani, mayabul firash, namalizia, yule anayekojoa kitandani, kikojozi wa kitandani, kikojozi anakojoa yule kwa mtoto au ndani, chukua kijiko kama vile maelekezo tuliosema kwa kunywa, ajipake kama tulivyoelekeza, kikojozi anakojoa kitandani huyu. Na afu watoto, wazazi msiwaue watoto wenu kisaikolojia, kuwavisha mipempa sitoe bandika bandua, ndio akili inajengeka kwamba yeye afanye haja mle mle. Kwa hiyo mwisho anakuwa vikojozi. Watoto 2000 wengi wanakuwa vikojozi, sababu mapempa mengi wanavishwa na mama zao wavivu. Wazee wa zamani bwana, wazee hao ndio madoktoro wale wazee wetu waliopita. Anamzoesha mtoto mwenye mtoto anamka anampanga shi. Sasa wewe mwenye madigirii unashindwa hiyo, asiwezi mie, huwezi vipi? Sasa nani msomi? Huyu mzee wa zamani au wewe unajifanya una magamba, si una digrii 3, si digrii 10? Vipi?
Kwa hiyo hii ndio faida ya mti huu, na gome lake kama gome ile, kama gome kama hili likate vipande vitatu hii, chemsha kwa lita 2 maji, kunywa kikombe cha chai kidogo, jipake vile vile. Unaweza kuchanganya na maji mengine ukakogea kama hujapata unga. Kwa hiyo unaweza kutumia na gome hili kubwa sana, likate vipande vitatu, iwe wite. Haya, chemsha kwa lita 2 maji, kunywa kikombe cha chai kidogo kwa matatizo yote ya uchawi, sijui nini, weka hiyo. Pesa kwako zinaibiwa, sijui nini, choma msinduzi, choma ndani, sawa eh? Weka hiyo barabara. Haya, na kwa wale kuhusu mikuyati sasa na midiso, tunakuja kwa huyu huyu msinduzi huyu, msinduzi huyu huyu, sawa? Kijiko cha chai cha chakula kile full, sawa? Weka maji lita 1, chemke barabara, tie kwenye chupa ya chai iliyokuwa haipozi. Tia kikombe kimoja kunywa asubuhi, kikombe kimoja jioni, kikombe kimoja usiku, na lazima uinywe moto moto, sawa? Au huu pia utachemsha huu barabara, chafahamu eh? Unakunywa kwa ajili ya kuimarisha misuli ya ume na kuikazanisha na kuchelewa kumwaga, sawa? Usiwe kikukukuku. Wallahu a'lam. Naam, ambayo kwa mtu atakuuliza faida zake nyingi mno, nimekutajia mti huu kwamba ujue katika mti muhimu. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillah.